Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.
Welcome to Star Extension Media Pro. Yani Mswahili tunasema karibuni kwenye Star Extension Media Pro. Bienvenue. Yani tuko hapa na dada yetu na kaka yetu au baba yetu. Kwa hiyo ningependa dada yetu kujitambulisha.
Asante kwa parole. Mie naitwa dada Majolie, naishi hapa Norway. Nimeolewa mume wangu na nina watoto.
Okay. Yani mngeweza pia kujitambulisha?
Asante. Mimi naitwa kwa jina Patrick, lakini wengi wananijua kama vile Friday Didikof. Na yeye ni mke wangu na tuna watoto pamoja na tunaishi hapa Norway. Ndio.
Asante sana wapendwa wa Star Extension Media Pro, lakini leo mtagundua mengi zaidi, na ndo kitu ambacho kimefanyisha tufanye hii interview ya kusema muelewe kitu fulani. Yani kwa introduction wanaongea tu kama wana watoto na ni mke na mume. Basi sisi kwa maana tuongelee ni ile ng'ambo ingine ambayo tungependa mgundue zaidi. Yani dada yetu Majolie, tukiangalia vizuri Star Extension Media Pro tuko napita kutafuta information ya kila mtu na wasanii mbalimbali. Tulikia kugundua kama wewe ni msanii mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yani ni kweli au ni uongo?
Hapana, si uongo. Mimi ni mwimbaji, natumikia Mungu katika huduma ya uimbaji.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa dada yetu kama jinsi mnamsikia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa hiyo huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili ilianza wakati gani?
Hiyo huduma ya uimbaji nilianza, nilikuwa mtoto kidogo, nimekuwa naimba tu kwa sababu iko kama kipaji iliyopewa ndani ya familia. Babangu ameyonizala amekuwa mwimbaji. Ikakuya vile na mimi nikatamani kuimba, nikaanza imba tokea nilikuwa mtoto kidogo. Nilikuwa nafuata wadada kwenye kwaya. Leo sasa Mungu anaruhusu na mimi nipate kuandaa kitu kwa ajili yake, kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Okay. Sasa tugundue kwanza kitu kimoja kwa haraka sana. Jina inaitwa Majolie. Yani kivyangu naenda kufikiria, nishawahi kusikia jina inaitwa Jolie. Na nilishawahi kusikia watu kipindi wanaingia kwenye sanaa anabadilisha jina. Yani hiyo jina ya Majolie ni ya tangu utoto au ni wakati sasa uliingia msanii wa uimbaji wa nyimbo za Injili?
Hapana, hiyo jina ya Majolie ni jina tangu utoto nimeozaliwa nao. Mama yangu na baba yangu wamenipa jina ya Majolie. Sasa nikikomaa watu wanaita Jolie. Japokuwa iliyokuwa Majolie.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa Majolie ni mtu ni wa origin ya pays gani?
Mimi ni mtu wa Bukavu, niko Mswahili, lakini nimeishi Kinshasa, ndio kwenye nimetokea Kinshasa. Yeah.
Okay, sawa. Sasa kwa kazi ambayo unafanya, kazi ya nyimbo za Injili, umeshawahi kurekodi nyimbo ngapi?
Amna, si ya rekodi nyimbo yoyote. Hiyo njo album ya kwanza ambao niko natayarisha kutosha.
Ah bon. Donc kwa sasa kuko album ambayo deja yenyewe kunatayarisha?
Ndiyo, kuko album ambayo iko njiani.
Okay.
Yeah.
Sasa tunasikia kama ulisema uimbaji ulianza tangu kingali mdogo. Na nasema kama kwa sasa ndio unakuwa unatayarisha nyimbo.
Ndiyo.
Wapendwa wa Star Extension Media Pro, kama jinsi mnamuona dada yetu pembeni yake kuko, yani sisi tunaweza kuita beau frère, shemeji yetu mwenye kwa pembeni yake, kama jinsi mnamuona na kama jinsi alijitambulisha, pia yeye ndiye mtu ambaye anashikilia management ya dada yetu, na ndo kusudi lake kuwa hapa pamoja na sisi. Sasa dada yetu Majolie, ni kusema kama uko Bon, kuanza kurekodi sasa nyimbo kama msanii ilikuwa ni mbele kabla hujakuwa na beau-frère wetu au?
Hapana. Nilipoanza kurekodi nyimbo saa enye ambao tunaoana na mume wangu, ni yeye amenisupport sana kabisa kwa hii njia hiyo.
Yaani wapendwa watazamaji, ndio kitu ambacho tulikuwa tunapenda mkielewe, ni kusema kama dada yetu yani alikuwa kama jinsi mnamsikia mwenyewe aliongea kama alikuwa na kipaji cha uimbaji, lakini ni wakati sasa anakuwa na beau-frère, ndo mtu na ndo manager, mtu ambaye anasimamia hiyo muziki. Sasa tumsikie kwanza yeye mwenyewe beau-frère wetu au kama manager wa msanii wetu, tusikie kama anasemaje kuhusu preparation ya hiyo muziki yenyewe kwa natayarisha kama itakuwaje. Kwa hiyo mngeweza kutufasiria hiyo muziki mnaiandaje vipi?
Ndio. Tunatayarisha album ina 8 track na iko gospel, inaitwa album itaitwa My Homework. Itakuwa homework ambayo yeye iko nayo kufanyia Mwenyezi Mungu. Ndio. Na kama jinsi amesema, ameanza rekodi hapa wakati akishakuwa na mimi. Najua mimi ni kipaji ambacho niko nacho, wengi wananijua kama vile nilisema Patrick Didikoff Friday. Nimekomaa nikiwa promoter, nimekuwa na promote concerts za kidunia, lakini wakati nimekuwa na yeye ndio nikaanza kupromote pia hata za gospel. Ila saizi ndio tumesema okay, tumekuwa tunafanya vingi ajili ya dunia, kwa nini tusitayarishe album pia ajili kipaji iko nakyo na mambo ya promotion, marketing ndio vitu vyangu. So nikasema okay, yani tuende na studio, tukatafuta wa songwriter, tukawrite kwanza manyimbo pamoja, kisha tukatafuta wa songwriter pia wakakuja, tukasaidiana pamoja, tukamaliza, tukaingia studio na hivi kabisa album imeshamalizika. Hivi tu kuna baki tu announcement fulani ambazo nitafanya siku gani, CD tuta launch, tutafanya concert, hata pia videos tuko tunaenda shoot from 21st of December, tunaanza shoot videos.
Okay, yani from okay. Yani wapendwa, kama jinsi unamsikia yeye mwenyewe manager wake anasema kama from 21st of December ndo anaanza kushoot video, na tungependa labda kuwajulisha kama stay connected na Star Extension Media Pro. Kwa hiyo mtapata information yote kuhusu msanii wetu Majolie. Sasa Majolie, tunaweza kusema ni tangu unakuwa sasa na management ya kusema sasa ndo unapatiwa kama chance ya kutosha album yako ya kwanza, ni impression gani yenye kuna?
Na haiko sijue kama niite chance ama bahati fulani naye, lakini yote ni matayarisho ya Mwenyezi Mungu. Naona kutoka kama vile aliyosema amekuwa na promote miziki ya kidunia na unajua kama kukua msijana sio kawaida kutoka tu ku stage ingine unaingia ku etape ingine unaanza hivyo. Kwangu mimi naona kama ilikuwa matayarisho ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Anajua kabisa alimtosha kwa wepesi na akamuingiza kwa hii kazi ambayo tunaandaa na ameingia kabisa kabisa, maana ameingia kabisa yeye wote. Amefanya kazi hiyo hata kunishinda mimi.
Okay.
Maana amenikamata mkono, hiyo kazi hiyo inaendelea kabisa. Nashukuru Mungu, naona kabisa mkono yake iko natenda, anatenda mingi sana.
Okay. Wapendwa wa Star Extension Media Pro, yani tunasimama kidogo, tunapenda tuoneshe kidogo maevre ya dada yetu hapa. Kwa hiyo ni wengi wanamfahamu tunajua, lakini tuwaburudishe kwanza kidogo na tunarudia tena muda si mrefu. Asante.
Welcome back to Star Extension Media Pro. Tunawazia wale wapendwa wa Star Extension Media Pro, kwa wengine wanaburudika sana, ni kusema kama dada yetu ndo kazi ambayo anafanya ya kubariki na kuburudisha watu, yani in Jesus Christ. Yani kwa wengine ambayo mlikuwa mnamuona manager wa dada yetu hapa akifanya kazi kwa ile side, yani hatukupenda kuongelea zaidi kwa sababu tutarefusha interview, itabidi tutamhoji kwa ajili ya kuongelea naye sasa kwa hiyo side. Kwa kifupi ni kusema kama ametoka kwa hiyo side. Kwa hiyo wakati hiyo album itatoka, msikuwe na confusion. Ni sio album ya muziki ya kidunia, ni album ya gospel ambayo itatoa dada yetu, na mengi mtaipata kupitia Star Extension Media Pro. Sasa dada yetu, hiyo ulizo nawazia ni ya manager. Sasa kwa hiyo album watu wanaweza wakaipataje wakati mtairelease?
Album tuta release na kufuatana na program zangu March itakuwa yupo kwenye internet, kwenye Spotify, iTunes, mahali pote. Ila physical watu wanapaswa kuchunga mpaka wakati tutafanya launching ya concert. Ndio itakuwa physical, ndio tutaiuzisha hapo.
Okay.
Lakini mtu akiwa anataka kuisikia before the launching, anaweza enda kwenye iTunes, Spotify na zingine internet medias kadhalika. From March itakuwa imeshakuwa online.
Okay.
Juu saizi tuko negotiating namna gani tutavifanya. Juu kuna siasa nyingi namna gani wanajiuzishaga kwenye hizo mitiano za internet, na naomba muwe na company, vitu kama hivi ambavyo vitafuatilia mumeuzisha ngapi, ni ngapi zenye watu wamesikiliza bila kununua, mambo kama hayo yote. Ndio.
Okay. Sasa ulizo moja kwa haraka ni kusema kama hata mtu mwingine kama msanii mwingine akipenda mfanyizie management ya kazi zake kama msanii, unaweza kumfanyia pia au ni dada yetu tu?
No. There's a company, kuko company iko registered Frontline, imekuwa Frontline Promotion, lakini sasa hizi nimeshai change, imekuwa Frontline Label. Kukikuwa msanii wowote ambaye iko na kipaji kyake, anaimba vizuri, iko welcome, mlango inafunguliwa, anaweza kuja, tuna negotiate.
Unaweza kujua ni namna gani
Kunegotiate anaweza nitafuta kwenye Facebook, kupitia Facebook, kupitia Instagram, hata namba zangu pia zipo.
Kwa Facebook jina gani?
Kwa Facebook niko Friday Didikoff Patrick. Hata kwenye email iko patrickdidikoff@yahoo.com, na wenyewe wanaishi Norway. Namba zangu ziko 45 54 81 14. Ukipitia kwa hizo namba zote utaweza nipata, wala kwa hiyo mitiano ya internet pia. Ila lebo iko na si tu juu yake, kuna wengine pia wenye tutaanza saizi ku sign up na tunawa promote.
Yeah.
Asante sana, asante. Yaani wapendwa wa Star Extension Media, tunawazia mnajisikilia mengi zaidi kutoka kwa manager wake. Yani tumalizie na dada yetu alafu tunafikia mwisho. Yani dada yetu, tutarajie kitu gani kwa hiyo album yako?
Kutarajia,
What can you expect?
Subiri kitu gani?
Manake kazi yote Kwa hiyo CD, nawaambia kama ni hiyo CD ni ya baraka kwanza kwangu mimi peke, iliyonibariki kabla ya toka.
kwa hiyo CD.
Na watarajia kama mtabarikiwa. Mtabarikiwa sana kwa ajili Mungu amejitukuza kwa kazi hiyo, nimeona mkono yake, na nyinyi pia nakubali kama mtabarikiwa kwa albamu hiyo.
Okay.
Yeah.
Yaani mtabarikiwa wapendwa wa dada yetu, na muendelee kutufuata Star Extension Media Pro kwa ajili ya kufuatilia zaidi information na ya album ya dada yetu pia na concert ya launching ya hiyo CD itakuja. Yaani tunafikia mwisho wa maongezi yetu ya leo, yani kama short interview yetu ya leo, lakini mtapokea maneno mawili, maneno ya mwisho kutoka kwa manager na kwa dada yetu, na tunafika mwisho.
Okay.
Manager, kuna neno ya mwisho na tuage.
Album iko na 8 songs. Kuko songs ziko kwa Kiswahili, kuko ziko kwa Lingala, ziko na kwa French pia. Na kila mwimbo Ina meaning zayo na mtabarikiwa kufata hiyo album, na tunawaambia ndio iko album yetu ya kwanza, ila itakuwa ya mwisho. Mtupatie chance kama jinsi mnapatiaka watu wengine wote. Ndio yote tu niko nayo kusema. Asante.
Asante sana. Dada yetu, message ya mwisho.
Ya, kama vile mume wangu aliyosema, kazi hiyo ni kazi ambayo imeandaliwa vizuri sana. Mkono wa Mungu umejitukuza, na jinsi vile naamini kama na Mungu pia atajitukuza. Kwa nini pia ambao mtakapoisikia. Ina albamu ambayo ina baraka sana, kila mtu atapata, naamini kama kila mtu atapata kitu kyake ndani ya hiyo albamu. Maanake kila mtu atapata fasi yake enye maanake ndani ya ile albamu kila mtu atapata fasi yake. Neno lake.
Asante sana. Yaani tunawashukuru sana wote ambao mnatufuata. Ni kusema kama tunafikia mwisho wa interview yetu ya leo, c'est la Star Extension Media Pro comme dame. Merci, bye.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.